Asa nimeona unaongea na vijana ukawa unagusia kuhusu swala la kiasi.
Unajua watu wengi sana tunapata tabu kwenye mambo mengi kwa sababu ya hiyo neno kiasi. Sasa mimi mara nyingi sana huwa nazungumza kuhusu kiasi kwenye kutafuta mali. Kuna dini inayomkataza mtu asiwe tajiri?
Hapana.
Hakuna. Umeona? Na sasa kwenye kutafuta mali unajua kuna njia manipata ambazo tunazitumia, kuna za halali na ambazo zisizo za halali. Umeona bana? Sasa unatafuta shilingi ngapi ili useme hii sasa bas? Nani ameshawahi kusema hii sasa bas? Na kesi mbili.
Okay.
Kesi moja inanihusu, kesi nyingine ya watu wengine. Kuna mtu ambaye amejaliwa, ana mali, yani ana viwanja, ana mashamba, sio mchezo, lakini kuna sehemu tumepakana, umenielewa bana? Mimi na kadude kangu mwenyewe kadogodogo hivi, sawa, yani aniachie sehemu ambayo hata nikitema mate nimetema kwake.
Akabe yani usogeza mipaka hii.
Sasa mimi napata tabu sana, nasema "Ah, unajua mbona wewe Na hii kitu yani kitu inatusumbua sana sisi binadamu.
utaviacha?"
Mbona wewe you have a lot, mbona bado kama unataka hata hii mita moja pia unataka kuchukua. Unajua ni nini unataka kuchukua, nini unataka kuchukua, nini unataka wewe. Ushawahi kuona wapi mtu hii nyumba katika hali ya kawaida, ina maana atakuja hapa ili wewe upate kitu kinachoitwa uchochoro wa kuizunguka labda nyumba yako. Sasa uliona wapi mtu ukuta kaujenga hapa? Unajua tungekuwa hatuziki watu tungesema kwamba tupo, lakini tunawazika ndugu zetu yani tunaondoka, Hauishi milele, umeona eh?
Hauishi milele.
Lakini sasa kitu kingine ambacho nimekiona kifeli kwenye kiasi, Mwenyezi Mungu anakuheleleza akikuona una ile tamaa imepitiliza kwenye kutaka mali, anakupiga na upepo ambao anaujua yeye mwenyewe, unakuwa utosheki, umeelewa eh? Unakuwa una haha, una hema. Matokeo yake kile ulichokuwa nacho huwezi kukienjoy kwa sababu unahisi hakitoshi, unataka kingine, umenielewa eh?
unatafuta kingine,
Mpaka unakata roho.